Bado ni timu ambayo inajifunza kupitia timu kubwa, bado ni timu ambayo inakaa pamoja na bado ni timu ambayo kuna kitu ambacho kinatengenezwa. Nafikiri raundi ya pili kutakuwa na kitu kikubwa sana ambacho JKT watakuja kukionyesha, kwa sababu wanacheza mpira fulani hivi, mpira pasi nyingi, mpira pasi fupi, pasi ndefu, wanajua nini ambacho wanakifanya. Mimi naamini leo tumepata game tough sana kuliko mechi ya tarehe 19 ile ambayo iliyopita. Ilikuwa ni mechi ya kawaida sana.
Kuna baadhi ya mashabiki wezio walikuwa na matumaini makubwa kwamba siku hii leo bao 5 zingepatikana, lakini licha ya JKT kuwa pungufu 2 za Mkwezi.
Naam. Mimi nikwambie kitu kimoja, kwa mashabiki kwa kitu huwezi kukiondoa, lakini kwa sisi ambao tunajua masala ya mpira namna yalivyo, hata mchana nilivyokuwa nafanya interview zangu nilisema kabisa leo nategemea kupata mechi ngumu sana dhidi ya JKT, na ndicho ambacho kitu ambacho kimetegemea katika maongezi ambayo ya kiutabiri. Nilisema mechi ya leo ni katika mechi ambazo haziwezi kutabirika, mechi ambazo huwezi kusema leo nitampiga mtu goli 4 goli 5 wakati wenzako wanacheza mpira kama wako wewe na wanapishana kama wewe. Umeelewa vizuri, tofauti na wengine ambao tukipishana nao. Kuna watu sisi tukipishana nao tunakuwa na game rahisi sana, yani tunashinda yani kiurahisi mno. Lakini kwa JKT mimi tukipishana huwa mara nyingi naamini kabisa JKT wanajua kupishana na timu yoyote. Yani sisi tunapopishana nao kama wakija kukutana na timu zingine, wakipishana kama tunapopishana nao sisi, mimi nafikiri wanaweza wakachezea nyingi. Lakini JKT sio timu ambayo unaweza ukasema utaipiga goli nyingi kwa sasa hivi, kwa mwaka huu namna walivyojipanga. JKT ni watu ambao wanacheza mpira burudani, mpira yani mpira sambusa, pasi sambusa, pasi minyama, pasi nini, unazipata katika timu ya JKT. JKT wana mpira fulani hivi ambao ukiuangalia unatamani mpira dakika 90 zishiishe, angalau ziongezwe hata 30 40 muendelee kufanya nini? Kuangalia. Na bahati nzuri leo wamecheza JKT wakiwa na mafundi kama Clatous Chota Chama, ukimwangalia Pacome alikuwa kwenye ubora sana. Ukimwangalia Max Nzengeli alikuwa yuko vizuri mno. Sure Boy amemaliza kila kitu mule ndani. Umeelewa vizuri? Wamecheza mpira mzuri sana. Yaani kiufupi mimi niseme kitu kimoja, JKT sio timu ya kuitabiria hata siku moja. Naam.
Mpaka sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara hamjapoteza mchezo.
Naam.
Ishara nzuri.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza sisi ni historia yetu sisi kutokupoteza mapema katika ligi kuu. Umeelewa vizuri eh? Mara nyingi inakuja kwa baadaye sana, umeona, lakini mtu ambaye alikuwa anatusumbua msimu uliopita nafikiri tulimpoteza kabisa katika ligi na timu iliuzwa EFFC, au sio bana, iliuzwa kabisa na tulipoteza kabisa katika dira. Walitupiga kwao, lakini tulipokutana nao Dar es Salaam tuliwapiga goli nyingi. Sidhani kama kuna timu ambayo sasa hivi ipo mbele yetu tunaifikiria sisi labda kuiogopa ama kutupoteza sisi katika ramani yetu ya kutafuta pointi zetu. Wapo watu ambao tunaweza tukacheza nao tukasema hawa wana ugumu kama nilivyo leo nilivyomzungumzia JKT, lakini katika timu ambazo zipo mbele ambazo tunaziangalia sidhani kama kuna timu ambayo sisi itatuzuia kuchukua pointi tatu. Hicho ni kitu ambacho hakipo, na naamini ligi hii inaisha mwaka huu Yanga anaenda kuandika tena unbeaten zake za uhakika kabisa, hazina pressure yote.
Msimu huu mnaondoka na unbeaten.
Vizuri tu.
Jeuli kutoka kwa GSM.
Sio yani kiufupi kwanza ni uwekezaji wa GSM ambao ameuweka, ni bosi ambaye hana baya, bosi ambaye mimi naamini Mwenyezi Mungu ameshamtabashiria pepo kabisa. Yaani kama ni viumbe ambavyo duniani vimeshapewa pepo, GSM ameshapata pepo yake, kwa sababu sio jambo dogo kufurahisha nyoyo za mashabiki zaidi ya milioni 60 au milioni 40 katika milioni 60. Sio jambo dogo. GSM anafanya kazi kubwa sana. Mimi niwaambie kitu kimoja, GSM anawapa raha watu. GSM anafanya kila kitu ili mradi watu ambao wana matatizo yao ya ndoa wakiondoka hapa wakifika nyumbani ndoa zinakuwa matatizo ya maisha. Kama mtu alifikiria kutoa talaka, GSM jinsi anavyowapa watu burudani, ukitoka hapa ukifika nyumbani unagairisha ile shughuli ya kutoa talaka. Umeelewa vizuri? Kama ulikuwa na ugomvi wa aina yote na mtu, ukitoka hapa ugomvi umefanya nini? Umeisha. Mimi nikwambie kitu kimoja, sisi tunakula burudani kupitia watu wengi. Tunakula burudani kupitia GSM, tunakula burudani kupitia Engineer Hersi Said, rais ambaye hana baya, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mtu ambaye hana baya, wanajua mchango wake anaofanya katika soka la Afrika. Tunakula burudani kupitia kocha Gamondi, tunakula burudani kupitia wachezaji wetu wazuri. Usajili unaofanywa na Engineer Hersi kupitia kampuni ya GSM ni jambo kubwa sana ambalo sisi linatupa fursa kutamba sehemu yote tunapoenda, popote dunia hii tutakapokwenda tunatamba.
GSM huyo huyo ambaye nyinyi anawapatia raha, lakini kwa wengine wamekuwa ni maumivu.
Naam.
Wazee wa Simba wanalalamika anauharibu mpira wa Tanzania.
Naam. Mimi nikwambie kitu kimoja, GSM anachokifanya ni jambo zuri na jambo la busara, kwa sababu yupo Mo kwa Simba, sio? Misimu minne sita iliyopita wakati Simba anachukua back to back zile mara nne, sio? Huyo huyo Mo alishawahi kuifadhili Coastal Union, alishawahi kuifadhili Namungo, alishawahi kuifadhili hata Simba. Lakini anafadhili vipi timu? Yeye hakuwa yule tegemezi katika timu. Yeye alikuwa ni kwamba anaweka tu mzigo, habari imefanya nini? Imeisha. Hicho hicho ambacho sisi tumekiangalia na GSM ameenda kukifanya katika vilabu vingine. Yote kwa yote, mimi nikwambie kitu kimoja, wazee wa Simba wamekurupuka. Wazee wa Simba wamekurupuka, na serikali Isikae kimya. Mimi naishauri serikali ya Tanzania katika swala ambalo wameliongea wazee, yote wameongea kisoka, lakini kuna jambo moja wameongea wamepotea, na kama wamekosea basi wao wanatakiwa waombe nini? Msamaha. Waombe msamaha vijana, kwa sababu vijana wetu hao akina Ndairagije, akina Kayoko au sio bana, wanachezesha mpira wao, wanatafuta riziki yao kupitia mpira wa miguu. Wakichezesha mule ndani, wakitoka pale wanapata riziki zao, riziki za halali, wanazitolea jasho namna wanavyokimbia dakika 90. Akiletwa mzee akimbia hata dakika 10 muwanjani hawezi, alafu unaenda kumwandalia mtu sanda ambaye anatupa sisi burudani katika soka, sio kitu ambacho ni kosa kubwa. Serikali inatakiwa kauli hii ya wazee wa Simba waiangalie kwa umakini, kwa sababu kama ni makosa ya jinai, kama ni makosa ya kumtishia mtu, kumuua, haya ni makosa makubwa sana ambayo yametendeka. Wanatakiwa wakae chini, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi wawachunguze hao wazee kiakili, je, wako timamu au wamepata shoki? Ndio maana mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu hajakosea aliposema watarannasu sukara wa ma hum bisukara. Utawaona watu wamelewa hali ya kuwa hawajakunywa kilevi chochote. Wazee wa Simba wamelewa baada ya kupigwa goli moja. Na namshukuru Mungu Kijiri alichokifanya, ameandika historia kubwa sana duniani. Angeifunga lini Simba? Lini angeifunga Simba? Amekuja kutengeneza historia yake kwa sababu leo anachezea Simba. Huenda labda mpaka soka lake linaisha asingewahi kuifunga Simba, lakini amekuja kutengeneza kitu kizuri, ameifunga Simba, ametengeneza historia ambayo wajukuu zake, familia yake mpaka sasa hivi wanajua kwamba Kijiri ameshawahi kuifunga Simba, na sisi mashabiki wa Yanga tunatamba katika hilo kwamba Kijiri ameifunga Simba. Kwa hiyo wazee wanachokifanya, wanatakiwa wamzungumzie Kijiri. Kama ni sanda wazitafute kwa ajili ya nani? Ya Kijiri. Na kama ni mambo mengine wamtafute Musa Kamara, wamtengenezee sanda, tena sanda iliyonyoka, sio zile fulana zao wanazovaa. Sanda iliyonyoka ambayo inafungwa kichwani na miguuni kama pipi. Watengeneze waende wakawazike hao watu, lakini sio vijana ambao wanacheza ndani ya dakika 90 wanakimbia mikimbio ya maana, au sio bana? Hakuna kazi ngumu kama kazi ya urefari. Mimi niwaambie kitu, bodi ya ligi, bodi ya marefari, TFF wenyewe wakae kwa umakini na ili walifanyie kazi. Walifanyie kazi, sio jambo dogo. Wamewatisha vijana.
Wametishika.
Vijana wametishika kwa sababu uliangalia timu mechi leo na Prison. Umeona kijana alichokwenda kukifanya, anaogopa kupewa sanda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya serikali ili mpira wetu ukae usimame, uonekane ni mpira ambao, kwa sababu huu mpira Yanga wamekuja kutengeneza kitu fulani ambayo Afrika nzima wanajua sasa hivi soka lilivyo Tanzania. Tumewekwa kwenye viwango vikubwa sana Tanzania hii, sio? Alafu anakuja mtu maskini ya Mungu atoe hata shilingi moja. Ukienda ukiangalia hata kadi yake ya wanachama huenda pia haisomi. Anakuja kuwatishia watu namna ya kuwavalisha sanda. Sio jambo la busara.
Simba ameshinda leo Mbeya.
Wameshinda, lakini ndio yale yale ambao wazee wamesema walikuwa wanalalamika marefari, sio? Ndio yale yale. Sasa unatakiwa leo tena waingie kwenye vyombo vya habari waseme kabisa kwamba goli lililofungwa sio goli, ila tu sisi tumebebwa. Sio waseme pia tujue kabisa kwamba wamesimamia misimamo ya kwamba wanataka kulitengeneza soka, lakini sio kuwatisha vijana kwamba bwana tunawavalisha sanda. Matokeo yake watoto kisaikolojia tayari wameshafanya nini? Wameshaharibikiwa, waenda kutoa magoli ya kipuuzi yale. Hayana maana yote.
Kesho kutwa narejea sasa katika pitch.
Naam. Mimi nafikiri sisi ni mwendelezo kwa sababu umeona leo mabadiliko ambayo amefanywa ndani na mwalimu. Amefanya rotation ya maana sana. Kuna watu ambao walicheza dabi na leo kuwaona humo, lakini wamekuja kuingia kipindi cha pili. Umeona vizuri, kuna watu ambao kwenye dabi walianza, leo hawakuanza. Kuna watu ambao walianza kipindi cha pili lakini leo walianza. Kuna watu dabi hawakucheza, kwa mfano kama Shua Boy hakucheza, Andambwile hakucheza, lakini leo umewaona humo. Naamini kabisa katika hiyo mechi ambayo inafuata utaona rotation tena nyingine ya maana na utapata magoli mengi.
Shukrani sana sana.
Asante sana, asante sana.